If not for your grace, I would have been lost and gone. Esenjeze, ikariasini. The reason I'm alive is just to worship you. From age to age.
Ninajichovya tena kwenye kile kikombe cha damu ya Yesu. Baba, nikisi neema yako, ukanitumie tu kama chombo vile upendavyo. Roho Mtakatifu, Roho wa Baba, Roho ufundishaye, ingia ndani yangu, nitumie tu kama chombo. Achilia na lile kaa la moto kwenye kinywa changu, nikanene maneno yako yaliyotoka katika pumzi yako, nawe Mungu ukapate kujitwalia utukufu, na hakika sifa na heshima zitakurudia wewe, kwa maana wewe ni Mungu, hakuna aliye kama wewe. Jina lako litukuzwe, jina lako libarikiwe, ni katika jina la Yesu. Piga makofi kwa Bwana, makofi ya asante.
Haleluya, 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 haleluya.
Shangilia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu,
Unastahili Baba, unastahili Jehova, katika jina la Yesu.
Yesu, katika jina la Yesu.
Asante Baba.
Tukae watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kuna namna ambavyo unahitaji kuwa na ufahamu wa kutambua hii asili inaasisiwa na nini, kwa sababu tulisoma kile kitabu cha Waefeso 6 tukaona kwamba kuna namna ambavyo Roho Mtakatifu alitufundisha akasema kushindana kwetu sio katika mwili huu wa damu na nyama. Tukasema mtu ni roho, na asili tunayoongelea ni asili ya kiroho. Tukasema kifungo tunaongelea kifungo cha kiroho na sio cha kimwili. Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tukasema hichi kifungo huwa kinafanya kazi au kinatenda kazi kwa ufanisi kupitia zile nguzo nne za kifamilia, yani upande wa baba yako na upande wa mama yako, kupitia zile nguzo nne zilizoweza kumzaa au kumwasisi baba yako na mama yako, kwamba yule baba na upande wa baba na wa mama, na huyu mama na upande wa baba na wa mama, kwa kuwa sisi ni nyumba kwenye ulimwengu wa roho, sisi ni nyumba. Kwa hiyo nikakwambia nyumba yoyote haiwezi kujengwa, lazima iwe na nguzo nne. Ndio maana ziko hizi pande mbili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapozaliwa mtu wa Mungu, kabla hujampa Yesu maisha yako, kuna namna ambavyo hizi nguzo huwa zinapata uhalali kupitia ibada ile asili ya kifamilia au kabila au ya ukoo fulani. Kwa hiyo watu wengi nikakwambia tumeshikwa na hichi kifungo cha asili. Kwa hiyo tutajuaje? Tumesema kupitia zile tabia unazoweza kuwa unatembea nazo, tunaweza tukakutambua kutokana na tabia au mambo unayoyafanya kila siku. Ndiyo maana tukajua kwamba huyu mtu asili yake ni imetokana na kitu gani. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, nafikiri hata wale Wayahudi wakamwambia Petro, hata kutembea kwako unaonekana wewe ni mwanafunzi wa nani? Wa Yesu, kwa sababu ile asili iliyoko ndani yake kupitia Kristo ilimtambulisha. Ilifanya nini? Ukisoma kwenye kile kitabu cha Wafalme, yule mwanamke Msunami anasema kwamba walipoenda kina Elisha, watumishi wa Mungu, walipopita kina Gehazi pale, walikuwa wakipita mara kwa mara. Yule mama akasema bila shaka hawa ni watumishi wa Mungu, kulingana na matendo yao, kulingana na ile asili waliokuwa wameibeba. Akasema hawa watakuwa ni watumishi wa Mungu, hakupata shaka. Akasema ngoja niwajengee chumba, watakapofika hapa wawe wanafikia mahali fulani. Kwa sababu hii ishara hizi zinaambatana na wao waaminio. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ulimwengu wa roho unaashiriwa na ishara fulani. Ulimwengu wa roho unaashiriwa na ishara fulani. Ishara yoyote ukiinua katika ulimwengu huu wa damu na nyama, kwenye ulimwengu wa roho ndipo kinavyotokea.
Kwa hiyo nikakwambia hizi nguzo nne, ukisoma kile kitabu cha Efeso 6 ule mlango wa 6 mpaka wa 10 mlango wa 6 mstari wa 10 mpaka wa 12, Yesu anasema hatimaye tuzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Akasema sisi hatushindani kwa namna ya mwilini, bali kushindana kwetu ni juu ya falme na mamlaka, wakuu wa giza na jeshi. Nikakwambia kifungo cha asili kwenye zile mamlaka na zenyewe ziko ngapi? Nne. Nimekwambia nyumba inajengwa na nguzo ngapi? Lakini pale tunaona falme, tunaona wenye mamlaka, tunaona wakuu wa giza, lakini tunaona jeshi. Nikakwambia ulimwengu wa roho ni serikali kamili. Kwa hiyo unavyoona huku nje serikali zilivyo, na ulimwengu wa roho upo hivyo. Kwa hiyo ukiisha kuwa umeokoka, hiyo ni hatua moja. Ndio maana Paulo anaambia Waefeso, sasa pamoja na kuwa mmeokoka, mzidi kuwa hodari katika Bwana, kwa sababu elewa, kuna kitu utashindana nacho kinaitwa wenye mamlaka. Kuna roho utashindana nazo zinaitwa wakuu wa giza. Kuna nguvu utashindana nazo zinaitwa jeshi. Kuna nguvu utashindana nazo zinaitwa wafalme. Bwana Yesu asifiwe. Nikakwambia ukiisha okoka, mtu yoyote anasema kila atakayeliitia jina la Bwana yeye anaokoka. Kuna mamlaka zingine hautaweza kuziamuru kulingana na kiroho chako. Kabla ya dhambi, Mungu alivyotuumba alikuwa akitoka Mungu, Biblia inasema, anasema Mungu amemweka mwanadamu punde. Mungu alivyotuumba, mamlaka aliikasimu au aliiachilia kwa huyu mwanadamu. Ndio maana akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Anasema Bwana Mungu akambarikia, akampanda ile bustani ya Eden, lakini alimpa mamlaka ya kutawala, ya kufanya kila anachokitaka sawa na kanuni zake yeye Mungu. Lakini baada ya dhambi, tulivyofanya uasi, kuna namna ambavyo tulipoteza nafasi. Kwa hiyo baada ya hapo unakuta alikuwa akitoka Mungu anakuja mwanadamu, akitoka mwanadamu ndio zinaanza kuja zile mamlaka, wanakuja wale wafalme, sijui anakuja zile mamlaka, linakuja kwa giza, linakuwa chini jeshi. Nikakwambia hili jeshi ndio limebeba hivi viroho vingi sana. Kwa hiyo baada ya dhambi unakuta huyu mwanadamu akatoka juu akashushwa wapi? Chini. Kwa hiyo akapoteza nafasi. Kwa hiyo ina maana alikuwa akitoka Mungu punde tu anakuwepo nani? Mwanadamu. Baada ya dhambi huyu mwanadamu akashushwa chini. Kwa hiyo usipotambua hizi mamlaka, wewe ukiwa chini mwanadamu, halafu juu unakuta sasa kuna hivyo vinyamkela, hilo jeshi, halafu wanakuja wakuu wa giza, unakuta wafalme, unakuta wenye mamlaka. Unaweza ukaomba maombi yako hapa mbinguni asifike, kwa sababu hapa katikati kuna vitu vingi vimekuzuilia. Kwa hiyo baada ya dhambi nikakwambia kuna namna tulipoteza nafasi. Ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Mwanzo 3 ule mstari wa 9, Mungu anamuuliza Adamu uko wapi? Haimaanishi kwamba huyu Mungu yeye hamuoni Adamu, anamuona, lakini hamuoni kwenye nafasi ambayo alimweka. Ile Mwanzo 2:15 anasema Bwana Mungu akampanda kwenye bustani ya Eden. Kwa hiyo Mungu anapokuja anasema panapojua kupunga majira kama haya, alikuwa akiwatembelea, alitaka mkute Adam yuko pale alipomweka. Kwa hiyo alipokuja anasema niko uchi, hakumuuliza uko uchi au umevaa nguo, anamuuliza uko wapi. Swala la uchi ina maana walipungukiwa na utukufu, ndio maana akajiona kwamba yuko uchi. Kuna namna ambavyo ule utukufu wa Mungu uliokuwa umewafunika uliwapungukia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata wewe unapokuwa mwasi, ukienda kinyume na neno la Mungu, utukufu wa Mungu unapunguka ndani yako. Ndio maana hata na mwingine hata leo anaweza akalala akaota amevaa blauzi au anajiona yuko uchi. Kuna namna ambavyo umepunguka kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni mambo ya ulimwengu wa roho. Kwa hiyo the way utakavyozidi kuwa hodari, nimekwambia unapanda, kwa sababu kama unavyoona hii serikali hizi za huku duniani kwamba kuna mjumbe wa nyumba kumi, kuna mwenyekiti sijui wa kijiji, kuna mkuu wa wilaya, sijui kuna mkuu wa mkoa, sijui kuna mpaka rais. Kwa hiyo ulimwengu wa roho uko hivyo. Kwa hiyo tunapoanza kuongelea swala la wenye mamlaka, swala la wafalme ni swala la watawala, ni ngazi ya juu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mpaka uifikie inahitaji uhodari wako. Kama hivi umekuja kwenye semina, wewe ni hodari.
Ili tuweze kutoka, nikakwambia hulituma neno. Kwa hiyo neno linapotumwa kanisani, iwe kwenye semina kama hivi, linakuwa la kukusogeza hatua nyingine, kwamba ulipokuwa wiki iliyopita kabla ya Jumapili, ulipokuwa mwaka uliopita, mwaka huu utasogea tena viwango vingine. Kwa sababu hii anasema Mungu yeye Yesu alikuja tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Ndio maana anasema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye nini? Aliye hai. Kwa hiyo huyu aliye hai tayari anasema alikwisha kushinda hiyo mauti. Kwa hiyo chochote chenye uhai lazima kizae vitu fulani. Kwa hiyo kwa kuwa sisi tunamwamini huyu Mungu, tunamwamini kupitia uhai wake, na sisi tunapata huo uhai wetu kupitia yeye. Kwa hiyo vitu fulani lazima vizaliwe kwenye maisha yetu. Tumeelewana watu wa Mungu? Kwa hiyo nikakwambia hawa wakuu wa giza ni wale mizimu. Nikawaambia kwamba hawa kazi yao kubwa kuliasisi giza, yani wao wanalitengeneza kupitia nini? Zile ibada zinapoinuliwa za matambiko, ibada za mila na desturi, haya ndio giza, hili ndio giza wanalitengeneza. Kwa hiyo unakuta katika, nimekwambia hii nguvu ya asili inaweza ikatembea na familia fulani. Kwa hiyo unaweza kukuta hii familia fulani tayari hao wakuu wa giza wamewatengenezea namna ya kufanya ibada. Nikakwambia kwa sababu dhambi ni uasi. Kule mwanzo, toka mwanzo, kitabu cha Mwanzo 3, wale baba yetu Adam na Eva walipotenda dhambi, sote tukapungukiwa na nini? Na utukufu. Kwa hiyo tulipoteza nafasi. Baada ya pale, ili kurudi mbele za Mungu, tulihitaji neema ya Mungu ili tuweze kurudishwa kwenye nafasi. Ndio maana Yesu Kristo akajitoa pale msalabani, akasema mimi ndimi njia ya uzima na nini? Na kweli. Yeye atakayemkubali huyu Yesu atapata tena nafasi ya kurudishwa, atapata nafasi ya kusimama tena mahali ambapo Mungu alikuwa amemkusudia aweze kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usipomkubali Yesu, mimi nakuhakikishia, wala siwezi kupepesa maneno, wala siwezi kukulembalemba, mbinguni hauendi na wenzako watakutafuna nyama. Uko tayari kutafuna nyama? Uko tayari kutafuna nyama? Bwana Yesu asifiwe. Mbaya zaidi, kabla hawajakutafuna wanakutesa kwanza huku duniani, mateso yote, alafu wanakumaliza. Lakini unapomwambia mtu hebu mkubali huyu Yesu uishe, unaona namna ambavyo mtu anavyojishauri. Sio yeye, wakati mwingine mimi mtu namhurumia, ni ile nini, ile roho inayotokana na nguvu ya asili. Asili kazi yake ni kuambia kukutengenezea giza. Giza ina maana siku zote likiisha kaa kwenye maisha yako, hakuna chochote kinachoweza kubarikiwa wala kinachoweza kuwa nuru. Kwa hiyo wakuu wa giza nilikwambia wale watu wa wapi? Wa nyumbani kwetu waliokufa ambao hawajamkiri Yesu. Yaani hatupepesi maneno, hata uombe nini. Sikiliza, uokovu uko duniani, sio mbinguni. Kuna mtu mwingine anasema utaokokaje? Kuokoka ni kumkiri Yesu. Kuokoka ni kumwamini nani? Yesu. Kuokoka ni kuliamini neno la Yesu basi. Kuokoka sio dini. Unaokoka hapa duniani, sio mbinguni. Tukiisha kufa, anasema baada ya hapo ni mahesabu tuko mbinguni. Kwa hiyo nikakwambia hata kama umekufa leo haukuokoka, sikiliza, hayupo mtu anaweza akakuombea au wokovu usitegemee wa baba yako au wa mama yako. Wokovu anaokoka mtu binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Maana mwingine anaweza kusema mimi unajua mtoto wangu ni mchungaji, kwa hiyo maisha yangu mepesi. Asikwambie mtu. Biblia imesema kila kinywa kitafanya nini? Kwa hiyo usije au mtoto wangu mimi au mdogo wangu mimi hawezi kutembelea baraka za kwangu mimi kwenye swala la kuokoka. Baraka anaweza akazipata tu, labda nikamwombea, lakini swala la kuweza kufika kule mbinguni ni yeye lazima akubaliane na nani? Na huyu Mungu. Kwa kuwa Mungu kwa kawaida yeye ana watoto, hajawahi kuwa na mjukuu huku duniani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hajawahi kuwa na nani? Mungu ana watoto. Ndio amesema sisi wote ni watoto wa nani? Ndio maana tunamuita baba. Kwa hiyo usije ukafikiri kwamba eti mwingine anasema nina mtoto wangu kule ameokoka. Ameokoka yeye, na wewe unatakiwa uokoke wewe. Kama mwingine unaomba kwa akasema yani mniombee tu, kwa kweli mniombee. Sikiliza mtu wa Mungu, mimi sielewi kwa nini watu tunakuwa na mioyo migumu, lakini kimsingi unaona huyu mtu ana mateso. Usifanye moyo wako kuwa mgumu. Usifanye moyo wako kuwa nini? Wakati mwingine mimi nashangaa hivi tunavyoomba hapa, mimi nilitegemea ni watu wangekimbilia haraka haraka, kwa sababu angalia namna ambavyo watoto wanavyopigika. Unajua mtoto anakakamasa ngine mpaka unaogopa, unasema hivi ndio kaondoka au Yaani mtu anakuwa na vifungo vingi lakini bado mbishi kuokoka.
Sasa itakusaidia nini? Kwa sababu duniani utateseka na mbinguni utateseka. Kwa sababu mbinguni anasema utaenda kwenye ziwa liwakalo nini? Usifikiri kwamba ni hadisi, wala usifikiri haya maneno hayapo. Neno la Mungu ni kweli, neno la Mungu halijawahi kuwa la uongo. Bwana Yesu asifiwe. Ni ukweli kabisa. Kwa hiyo nikakwambia hawa wakuu wa giza wao huwa wanalitengeneza giza. Kwa hiyo wanalitengeneza giza kwa namna gani? Nikakwambia ni ibada. Ibada zipi? Kila kabila, kila familia ina mfumo ambao ulimwengu wa roho umemtengenezea mazingira ya kufanya ibada. Kuna mwingine anaweza akakataa akasema kwao hakuna mzimu. Sio kweli, mizimu ipo kabisa. Hakuna familia ambayo haina mzimu. Na dhambi kisha tukia, sikiza, yani leo hii akizini mtu mmoja au ukiiba, hata kama umeiba engachifu hii, dhambi inatembea vizazi vingapi? Vinne. Dhambi inatembea vizazi vinne ni sawa na miaka 400. Kwa hiyo we hamna namna ambavyo unaweza ukasema utajitoa hapo, kwa sababu wengi Biblia inasema tumepungukiwa. Ndio maana kwenye Luka 18 mstari wa kwanza anasema imetupasa kumuomba Mungu siku zote pasipo kukata nini? Kwa hiyo dhambi inapofanyika, ukifanya dhambi mtu mmoja, ndio maana anasema kupitia mtu mmoja dhambi iliingia, yule Eva pale bustanini, lakini kupitia mtu mmoja anaitwa Yesu Kristo, dhambi zikaondoka huku wapi? Duniani. Kwa hiyo unapofanya dhambi, amini kwamba umeingiza watu vizazi vinne. Mchuma janga hula na wawapi? Kumbe unajua huo mstari uko kitabu gani tena? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapofanya dhambi tayari unaingiza watu. Sasa fikiri babangu katenda, mimi nimetenda, mtoto wangu ametenda, hivi kuna mtu anayekaa sawa hapa? Na nikakwambia hakuna dhambi ndogo wala hakuna dhambi kubwa. Amri 10 za Mungu alisema usiseme uongo. Yaani unapigiwa simu, si ndio niko hapa? Uko wapi? Niko kitoo, kumbe niko hapa. Tayari umetenda dhambi. Biblia inasema usiseme nini? Wala usimtie kasirani nani? Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hata kama umeulizwa, yani kitu kidogo, nikakwambia shetani usifikie anapita kwenye vitu vikubwa sana, anapita kwenye maisha yetu ya kawaida sana, vitu vidogo vidogo, hivyo ndio shetani huwa anaanza navyo. Na ukitaka kuishinda dhambi, anza kuwa mwaminifu kwa vitu vidogo, usihangaike sana na vikubwa. Ukianza vidogo ukaweza, na vikubwa utafanya nini? Utaweza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukaona kitabu mfano cha Maombolezo 5:7 anasema baba zetu hawapo walitenda dhambi nasi tumeyachukua nini? Maovu yao. Kwa hiyo sisi mara nyingi ukiisha kuwa umeokoka, kinachokutesa ni maovu. Dhambi za kwako unasamehewa unapoongozwa sala ya toba hapo. Maovu ni zile dhambi unazozirithi kutoka huko kwa baba yako, kwa mama yako. Kwa hiyo zile dhambi ndio zinazokutesa. Nimekwambia ni miaka 400. Miaka 400 sio kidogo. Kwa nini miaka 400? Mungu akasema mwanadamu siku zake za kuishi ni miaka 100, akiwa na nguvu ni miaka 120. Lakini Ayubu yeye alisema miaka 70. Lakini neno la Mungu ni kweli, lile la Ayubu lilikuwa la mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kama mi babangu alikufa na miaka 53 nafikiri. Ile miaka 50 hata leo mimi nina mjukuu. Unajua tuna vizazi vitatu, yuko babangu, niko mimi na kuna mtoto wangu. Lakini miaka 100 unajua hatujafika. Kwa hiyo unaweza ukaomba ukashangaa ile dhambi. Kwa mfano kizazi kimoja kama kuna laana ya mauti kama hiyo, ina maana hapo tayari dhambi ilipoingia, mimi na uhakika hata babangu kilichomuondoa kuna mahali tu adui alipata walai, lakini Mungu alisema siaishi miaka 100. Wala yakuwa mapenzi ya Mungu. Huwezi kufa kifo cha mateso namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wale anasema heri wafu wafao katika wanakufa huku wamefurahia. Hawakufi huku wanalaani. Anasema huyu asinizike, ukiona huyo basi kuzimu inampokea. Mtu anayekufa katika Bwana anaondoka huku anafurahi vizuri. Unajua mtu wa Mungu, yaani kuna mtu mwingine yani hata akifa hata maiti yake inatisha, mzito, utafikiri sijui kitu gani. Jua kuna shida hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaanza kuwaza hivi ndio ile maiti ya juzi au?
Kwa hiyo nimekuambia inaweza ikakuta familia yenu hiyo miaka 400 labda hata vizazi 9. Kama mimi mpaka sasa hivi tuna vizazi vitatu na baba yangu, si ndivyo? Lakini miaka 100 hatujafanya nini? Hatujafika. Sasa fikiri kile cha baba yake baba yangu, cha babu yake na baba yangu, kuna wangapi pale? Kwa hiyo asipopatikana mtu wa kusimama palipobomoka akalitengeneza hilo boma, kuna namna ambavyo familia yote itatembea kwenye mateso. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa hizi ibada zinazoasisiwa na wakuu wa giza zinafungua akaunti ya laana au akaunti ya mauti au akaunti ya mateso kwenye familia. Kwa hiyo haya maisha yetu unayoyaona ya kila siku ndio yanatokana na zile ibada, yanatokana namna tulivyojiungamanisha na hii miungu. Ndivyo ilivyo. Kama unaona kwenye familia labda watoto hawasomi, wengine unakuta adui amejitengenezea mazingira. Sikiliza, adui ni mjanja, ni mjanja kupita maelezo. Familia hii anaweza akaachilia gonjwa la ukimwi tu. Hawa kazi yao wanaondokaga na ukimwi. Hapa sukari, hapa wanaondokaga na ugonjwa mwingine, hawa umasikini, hawa ni elimu. Hakuna aliyesoma, hakuna aliyefungaga ndoa, hakuna aliyeoa. Hiyo ni laana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni nini? Adui anajitengenezea mazingira, alafu huwa anafanya hila hata msijuane. Mnaweza mkawa mnateswa na mtu mmoja, lakini mna vifungo tofauti. Huyu kapewa ukimwi, huyu umasikini, huyu sijui ni kitu hichi, huyu kitu hichi, lakini anatesa mtu huyu kwa siri kubwa, ili msije mkajitambua. Nikakwambia kwamba kulingana na tabia tulisoma jana kwenye kile kitabu cha Zekaria, nikakwambia huyu Zekaria pia pamoja na kuwa naye huyu Joshua alikuwa ni nabii, alikuwa ni mtumishi wa Mungu mzuri tu, lakini kuna namna ambavyo alikuwa na mavazi machafu. Nikakwambia kuna watu fulani wameitiwa, kila mtu bwana ana mahali pake kwenye bustani ya Eden. Hii Eden ni huku duniani, kila mtu ana mahali Mungu alipopanga kumbarikia. Ndio maana alisema ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafanya nini? Mtafunguliwa. Tafuteni nanyi Utatafuta wapi? Unatafuta hapa kwenye bustani ya Eden, hapa duniani. Kwa hiyo kila mtu ana mahali pake. Huyu mtu asipotambua, asipoelewa, hauwezi kubarikiwa. Hakuna aliyeumbiwa mateso, hakuna aliyeumbiwa umasikini, hayupo. Hakuna aliyeumbiwa hayo magonjwa, hayupo. Mungu alituumba kwa mfano wake na kwa sura yake. Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu, Mungu wetu ni Mungu mwenye uweza, Mungu wetu anajua, amesema, na mawazo anayotuwazia ni mawazo yaliyo nini? Kwa hiyo haya mavazi machafu yanaweza yakakufanya usimkaribie Mungu. Ndio maana namwambia Joshua, ukiweza kuvua hayo mavazi utanikaribia kati ya wao wanikaribiao. Kwa hiyo kama mtu una dhambi, kama mtu una mavazi machafu, inawezekana ni zinaa, inawezekana ni ulevi, inawezekana ni uongo, inawezekana ni wizi, inawezekana wewe ni mzurumati, inawezekana wewe ni mrarushwa, inawezekana wewe ni mchonganishi, inawezekana wewe ni mshirikina, inawezekana yani wewe ni mpiga ramli, wewe ni mchawi, unaloga wenzio. Sikiliza, hata ukiomba maombi yako hayajibiwi, yanakuwa kelele mbele za Mungu. Mahali pengine akasema hata mkiomba mnaomba vibaya, na ndio maana anasema hamjibiwi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mwanadamu kama mwanadamu huwa haombi. Ndio maana neno la Warumi 8:26 anasema kadhalika Roho naye hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Sisi huwa hatuombi sisi, anayeomba ni Roho Mtakatifu. Ukisha mpokea huyu Yesu, ukisha mwamini huyu Yesu, Roho Mtakatifu anaingia ndani yako. Kwa hiyo yeye anaomba sawa na mapenzi ya Mungu, anajua namna Mungu anavyotaka aombe na anajua unahitaji nini. Kwa hiyo yeye ndio anayeomba na sio mwanadamu. Kwa hiyo kama mavazi yako ni machafu, anasema Roho yeye ni mtakatifu, anaketi na mioyo iliyotubu. Anasema iweni watakatifu. Na katika huo utakatifu, utakatifu anatamanisha nini? Ni katika hali ya usafi, sio usafi wa kuoga mwilini, ni usafi wa nani? Usafi wa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Ni usafi wa nini? Yaani huwezi kuwa unaomba una vazi la uchungu ndani, umebeba watu kijiji kizima. Hata ukiomba maombi hayajibiwi, kwa sababu ukweli ni kwamba utakuwa huombi, bali utakuwa unalalamika. Ndio maana kuna watu wengine badala ya kuomba analalamika. Unaweza ukasema walokole wanaliaga, kumbe yani analia matatizo yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama umebeba uchungu, unakuta huyu mtu mkianza kuomba yani analia. Sasa unajiuliza huyu hata kitu chenyewe sio cha kulia. Saa nyingine unasema twende tumshukuru Mungu. Tu baada ya tumshukuru yeye anaanza kulia, ndio unajua huyu ana uchungu. Nini? Walimuua baba yake kama walivyomuua babangu. Mwenzangu mimi nilisamee.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilisema, yani iliniuma, naomba nikwambie ukweli. Nilikaa mwaka mzima niliumia. Kiliniuma sana, unajua. Kiliniuma maana alikuwa pia ni rafiki yangu, unajua. Alinizaga mapema sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tulikuwa tukipiga story hivi haka. Hata nilikuwa nikienda ofisini kwake wanajua mimi dada yake, kumbe ni babangu. Kwa hiyo nilikuwa kuna namna ambavyo na mimi nilikuwa nasikia raha kuwa naye, lakini kiliniuma, nitamani hata leo nikipiga injili na yeye amekaa pale hivi, unafikiri angejisikiaje? Anakaa high table. Anakaa wapi? High table. Bwana Yesu asifiwe. Anaitwa babake mtumishi. Wewe usikii raha. Kwa hiyo hicho nacho kilifanya nini? Kiliniuma kiukweli, lakini nilisamee. Kwa sababu kuto kusamee ni dhambi. Kwa sababu ukiwabeba watu anasema mioyo yetu isijazwe vilevi. Na swala tunaloongelea ulevi, tatizo watu wote wanapiga kimbumu, wanawaza uhambule, wanawaza common, wanawaza mkangafu. No, ulevi ni kitu chochote kinachozidi moyo wako. Sio lazima pombe. Unaweza ukawa kunywa pombe lakini ukawa kwa sehemu una nafuu yake. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza chochote kikizidi moyo wako, huo unaitwa nini? Chochote. Kama wewe shambani kulima kumezidi moyo kushinda kumfanyia Mungu ibada, huo ni ulevi kama walevi wengine. Kama wewe kusengenya wenzako kumezidi kwenye moyo wako, huo nao ni nini? Kama ni umbea, kama kuiba ume wa wenzio, kama kuua wenzio, huo nao ni ulevi vile vile tu. Unajua kuna wengine wako kijijini hapa Maluatani wanachukua ume za watu hatari. Mimi wanapata taarifa huku niko da. Bwana Yesu asifiwe. Huo nao ni nini? Pia hayo ni mavazi machafu. Ndio maana amesema iweni watakatifu. Roho Mtakatifu hawezi kukaa ndani ya mtu anayezini hata siku moja, hakai. Kwa hiyo huwezi ukaomba ukajibiwa, isipokuwa unapozini unajinajisi wewe na vizazi vyako vingapi? Mbaya zaidi unaenda kuzini huku una mimba. Kwa hiyo unajinajisi wewe pamoja na yule mtoto unayekwenda kufanya nini? Kumzaa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana akasema kizazi cha nyoka. Kwa sababu nini? Ni ile picha ya uadui. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo utakavyokuwa utukufu utafika pale Roho Mtakatifu atakwambia tubu kwa ajili ya hili. Hata na mimi nilitubu. Hilo agano la mauti lipo kwenye hili kabila. Kwa hiyo usipoomba huwezi jua kabisa. Ili unapozidi kuomba ndipo utakapokuwa unafanya nini? Unajua. Kwa hiyo kuna kitu kama hicho, hilo nalo ni vazi. Tukianza kuomba roho ya mauti hapa utashangaa. Kwa sababu hiyo mauti kwa muhe huwa ipo tu, huwa ipo, ila inatafutaga mlango. Ikipata mlango wa hasira tayari. Lakini Biblia ilisema muwe na hasira ila msitende nini? Jua lisifanye nini? Sasa wewe umekaa na hasira miaka 20, umebeba watu, umebeba huo urithi, unategemea nini? Lazima uwe mtu wa toba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna vitu vingi, kuna mavazi mengi, lakini pia hata mavazi ya zinaa, hata yule alikuwa na wake wengi tu. Lakini ukiangalia na familia nyingi huku tulikoasisiwa, nikakwambia kwamba wengi tumetokana kwenye hizi koo, kwenye hizi familia za kichifu, makabila ya kichifu. Hawa wazee wa mila na desturi, unakuta ana wake wawili, ana wake watatu. Kwa hiyo hili hapa agano la zinaa huwa halikosekani. Mahali kwenye uchifu kuna uganga, ujue. Mahali kwenye uganga kuna kupiga ramli sana tu. Mahali kwenye ramli uchawi haukosekani na mauti haifanyi nini? Unabisha. Hamjawahi kuzika nyinyi watu wamekaa, alafu mkazika na watu pembeni. Wapo hawapo? Mlongela mwene vatige. Hilo nalo sio agano la zinaa, sio agano la mauti hilo. Kwani yale makaburi yako mbali, hata nyuma nyuma hapo si hapo? Hayapo yale. Kwa nini walizikwa wamekaa? Sio viongozi wale, sio machifu wale. Bwana Yesu asifiwe. Ukitoka kwenye familia ile, ndugu, unamhitaji Yesu kupita unavyoelewa. Kwa sababu tayari kuna agano linakuwa linafanyika. Watu kama wale hata wakizikwa. Ndio maana nyinyi utasikia huyu muunu mvina kabisa, huyu hatakiwi kuchinjiwa mbuzi, huyu achinjiwe senga, na mila na desturi zinafanyika. Uongo? Sasa msikangala wale, mimi nawapa tu ufunuo. Kwa sababu unaweza ukawa unateseka. Sikiliza, alafu ukiwa hujatoka kwenye hizi nafasi, alafu wewe ndio mtumishi wa Mungu unaongoza kijijini, alafu umezaliwa hapa hapa, watakuniga wewe, mistari itakupotelea madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Yaani watakufanya mpira wa kona, kwa sababu unachokifanya hukijui, wenzako wanajua vizuri. Shetani anajua vizuri Sana. Ndio maana akasema hivi, hatimaye mzidi kuwa nini? Hodari. Hodari ni ile kutaka kumjua Mungu mara zote. Kwa hiyo kifungo hichi cha asili ya kuzaliwa huwa kinafanya kazi kwa umakini wa hali ya juu pasipo kujua. Anasema kupitia urithi uliorithishwa. Hichi kifungo huwa kinafanya kazi kwa umakini sana kupitia urithi, kifungo cha asili. Kwa sababu mahali popote penye asili lazima urithi unakuwa unatembea. Jana nikakwambia kuna watu fulani hapa baada ya kufiliwa labda na bibi au babu, kuna urithi fulani walichukua. Sikiliza, kuna mwingine toka umepewa hilo shamba lilianza kukutesa, ndio maana mimi hata silitakagi. Bwana Yesu asifiwe. Utashangaa we kisimbusi. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia nini? Urithi. Nikakwambia urithi huwa unabeba, yani unaelewa, ukichukua hili, unajua yule mwanamke alishika vazi la nani? Alishika upindo akapata nguvu za nani? Kwa hiyo unaweza ukachukua nguo ya huyo aliyokufa ukaondoka na nguvu zake. Umeelewa sasa? Nikakwambia kwamba wengine hata msiba unapotokea, yani anaandamana kisa hajapewa nguo za marehemu. Yani kisa kitu cha marehemu unaandamana nacho, huelewi kimebeba kitu gani. Kwa hiyo unakuta wengi urithi unawasumbua sana, na urithi unatokana na vitu vingi. Nikakwambia kila familia wana kitu chao cha muhimu bwana. Wengine unaweza kuta ni jina. Yaani unaweza ukaona familia zingine kama ziko vizuri, lakini kumbe hamna kitu. Kwa hiyo unaweza ukawa umepewa jina. Kwa hiyo jina linabeba hatima ya yule mtu. Kwa hiyo unakuta watu wengi, unakuta ana jina hata kwenye familia, unakuta hata watu wawili watatu wana jina la mtu yule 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 yule. Sasa yule mtu aliyemjina mlompa, ukweli ni kwamba hata hizo ibada alikuwa hafanyi. Alikuwa hata sio mtu wa ibada. Kwa hiyo huyu mnayemkuja kumpa, kwa sababu amerithi lile jina, anaondoka na tabia za yule mtu ambaye amekufa. Kwa sababu yeye amekufa, huyu anapewa jina ili moto wa madhabahu usizimike. Kizazi hata kizazi kiendelee kuboresha ile kawaida ya ile desturi ya ile familia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuta kama huyu alikuwa huyu labda umempa jina la huyu bibi. Inawezekana huyu bibi alivyoolewa ile ndoa alikuwa anachezea kichapo, hata ukija kuolewa unapigwa vile vile. Amina. Kwa hiyo au kama huyu babu alikuwa mlevi na we utakuwa hivyo. Au kama alikuwa mwizi na wewe utakuwa hivyo. Sasa we jina la watu unalitakaga la nini? Halafu nikakwambia juzi, unampa mtu jina akishazaliwa pale, mnampa jina, baadaye unampeleka kanisani. Sikiliza, Mungu ni Mungu mwenye haki, analiangalia neno lake, huwa anafungwa na neno lake. Yule wa kwanza kupewa hilo jina, yule ndio mwenye haki. Unaweza ukawa na jina la huko kanisani linaitwa Maria, lakini la huku linaitwa Shida. Hiyo shida itakutafuna tu. Si unaitwa Shida, destiny yako ni shida. Sasa unategemea nini? Kwa hiyo kuna vitu fulani kama hivi. Kwa hiyo lile ambalo umeliweka lipo tu geresha, lakini ukweli liko huko. Nikakwambia huwa inafanya kazi kwa siri nini? Kwa siri kubwa. Kwa hiyo unakuta kuna jina, kwa mfano mimi nilipewa jina mwenzangu linaitwa Mtambo. Bwana Yesu asifiwe. Wanaitaga Mtambo lipo. Lakini nilipoanza kutumika, huyo Mtambo hata wenyewe hawamjui. Alikuja wa kizazi cha kwanza. Alinitesa kweli kweli. Akasema huku kwetu hakunaga kufanya nini? Kuokoka. Huku ni ukoo wa kichifu. Ukitaka hivi mambo ukachume ng'ambi uanze kuwapa watu. Bwana Yesu asifiwe. Ilinitesa sio kidogo. Unajua ilinitesa sio kidogo, asikueleze mtu. Na mizimu inawatesa watu wengi sana. Kuna majina ya asili mengine ndio kama hayo. Nikamwambia yanaitwa Mkami, yanaitwa sijui Mnganzagala, sijui yanaitwa nini. Hayo ni majina ya asili, ni majina ya mila na nini na desturi. Lakini urithi mwingine nikakwambia inatokeaga pale, inawezekana hata mtu anapokufa au anapofunga ndoa, na hasa pale pia hata tunapochukuaga hizi mahali. Kimkweli tunachukua mahali kwa mila na desturi, halafu tunaenda kanisani wakati nyumbani tulishafungisha ndoa nyingine. Uongo kweli? Hatuanzagi ndoa nyumbani kweli? Alafu tunapeleka tu photocopy kanisani. Eti mchungaji, ndio kanisa lako hilo. Alafu kesi utakavyoanza kuziamua sasa.
Kwa hiyo unakuta ukiisha kuwa ndani ya Kristo, kila kitu Roho Mtakatifu akuongoze. Utasema wewe nitafanyeje? Vatige visa kaugimbi, vatige visa kaligimilo, vatige visa kangalisenga, vatige visa kakiki. Zile ni mila na desturi. Kwani ile blanketi la babu lilitoka wapi na kati alishakufa? Ndio ujue ni kitu cha kiroho, ile ni asili. Si ndio watu wa Mungu? We Mama Adolf, mbona umetua hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Na kwenye matukio maalum kama haya watu ndio wanakamatiwa, kwa sababu wanapokuwa anaenda kuingia kwenye ndoa, ndoa lile ni agano tayari. Unakuta lazima hao wakuu wa giza, nimekuambia wanaliasisi giza mapema, ili ukiingia kwenye ndoa hiyo ndoa ikakutandike. Kwa hiyo utakuta mnachukua ile mahali mnaanza, yani wewe umeokoka, alafu mzee wa kanisa kule kanisani, alafu unasema vatige magimilo gavili vatige ngalisenga, yani wewe ndio unakuwa wa kwanza kuanza kuvia hivyo vitu. Vitu hivi lazima tuwaulize hata wachungaji. Biblia imesema tunajifunza kwa mitume na nini na manabii. Kulipa mahali ipo kibibilia lakini inalipwaje lipwaje? Bwana Yesu asifiwe. Jana nilikwambia hata kujenga kaburi sio dhambi. Unajenga kama alama, lakini ukishageuza pale ni sehemu ya ibada, ndiyo kosa. Unaelewa mtu wa Mungu? Ukishageuza pale kwamba ndio ibada ndio nini? Ndio kosa. Yani dhambi kugeuza, yani nikwambia kitu chochote kikikuzidi wewe kinakuwa tayari ni ulevi. Hautakiwi kuzidiwa na chochote katika Mungu. Kwa hiyo nikakwambia kwenye haya maeneo ya ndoa. Kwa hiyo unakuta huyu binti toka hajaenda kuolewa, mara amekuja shangazi kashampa ngasi, sijui kashafanya nini, wameshafanya huo unyago, akivunja ungo cha kwanza wanakamatiwa pale. Kwenye kuchukua mahali cha pili, siku ya ndoa mara amekabidhiwa upinde, mara sijui blanketi, mara ngalifiki. Halafu akitoka huko hiyo ndoa utashangaa wewe. Baada ya muda mchache tu, pamoja na kuwa huyu Mungu unaenda naye kule kanisani hajahusishwa, unachotakiwa kila kitu Roho Mtakatifu afanye nini? Ahusike, itakusaidia sana. Kwa sababu nimesema hao wakuu wa giza wanafanya kazi kwa siri, kupitia asili za wapi? Za huku tuliko toka. Mbaya zaidi, akishatoka pale kanisani, ameshafunga ndoa, ameshaandaa pombe za kutosha huko. Yaani umefunga ndoa afu unakuja unajichafua. Halafu yaani umetoka kanisani umefunga ndoa vizuri, yaani veengite kijiji kizima wameleta ndupa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuta huyu mtu siku ile ile ya ndoa mlimpandia ulevi, alafu mnamwambia kunywa kidogo uondoe aibu nyie. Hivi amfanyagi hivyo kweli? Haifanyikagi. Nauliza tena, haya mambo hayafanyikagi? Basi ndo tujue haya ni machukizo mbele za nani? Mungu wetu hajashindwa kututetea. Kwa hiyo hata unapoona huko kwenye ndoa watoto hawapatikani au yani hivyo vyote ni asili tu. Kwa hiyo unaweza ukamlaumu sana, sijui siku ile alinitazama nani vibaya, sijui nini, wala kuna mahali tu ulipakosea wewe mwenyewe, kwa kuwa laana isiyokuwa na sababu haimshiki mtu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe binti anavyovunja ungo, unapoenda kuita hao wanyama sijui wanyama kami sijui vakina nani hao, alafu unawaketisha pale, mara umepeleka pombe, mara ulezi, mara sijui vitu gani, mkafanya zile ibada, tayari tumbo la uzazi la mwanamke ni kiwanda. Ufunuo 12 mstari wa kwanza amesema umebarikiwa wewe na uzao wa tumbo lako. Shetani ukishamuhusisha ibada, nimekuambia wakuu wa giza wanapata uhalali kupitia ibada. Tayari mkianza kumcheza zile ngoma za unyago, hili tumbo la uzazi si zile damu za kwanza tayari mmeshapeleka kuzimu. Kwa hiyo huyu mtu tumbe mmelikabidhi kule kwa adui. Kwa hiyo unakuta tayari mtu baada ya hapo anaumwaga tumbo la hele. Bwana Yesu asifiwe. Unaelewa? Lakini kuna mwingine anaumwa mpaka analazwa, ni mzimu tu wa bibi yake unamsumbua huko hapa, alipata uhalali mahali. Kwa hiyo unaweza ukawa hujui. Sasa usipopata haya maarifa utateseka. Kwa hiyo kuna urithi wa vitu vingi vingi vingi. Hata hizo shanga mnazovaaga jamani, mnajua zilikotoka. Ni machukizo mbele ya nani? Mzivue sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Beauty ni bora kuliko sadaka. Mbona mmecheka? Ina maana zipo. Sikiliza, ni kitu cha kiroho. Leo si niliwaambia mje kwenye ndoa mkagoma, na mimi nawafundisha hapa hapa. Si niliwaambia mje hamjakuja eh? Si nitaka nje niwafundishe, na mimi nawafundisha hapa. Kwa hiyo unakuta shanga zinatoka baharini.
Baharini ni mahali pa mwisho shetani anafanyia kazi. Ufunuo 12 mstari wa 12, ole wa nchi na nini? Na bahari. Kupitia dhambi, kupitia mwanamke dhambi iliingia. Kwa hiyo wewe mwanamke, Mungu ndio aliyosema amekuweka jua, akakuvisha na anasema na giza liwe chini ya miguu yako. Kwa hiyo anaongelea ulimwengu wa giza anayetakiwa amiliki sisi wanawake, lakini sisi ndio huwa tunakuwa tunalianzisha giza sisi wenyewe. Wewe kama mtoto wako amevunja ungo, siombe tu, muombee, weka mikono, bandika, katoe sadaka kanisani ya shukrani, maliza biashara. Kwani mpaka ukamuite na bibi yake na shangazi yake wafanye nini? Kwa nini bibi na shangazi? Si damu ya kule, si ni asili hiyo? Kwa nini bibi na shangazi, si ni asili hiyo? Si ndio wanaopewaga kitovu na ndio hao hao? Unaelewa mtu wa Mungu? Hivi vitu bwana vina mateso sana. Kwa hiyo watu wengi wamejikuta matumbo ya uzazi hawapokei watoto, na wengine pia wamejikuta wanateseka kupita maelezo kwa sababu ya asili. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka hapo umeelewa elewa? Mmoja anasema ile langasi sijalielewa. Nasema kesho uje kwenye semina ya ndoa, alafu utalielewa vizuri. Kwa sababu zinapotoka baharini, sikiliza, shetani yeye, ukisoma kwenye kile kitabu cha Mwanzo 3 ule mstari wa 15, anasema kwa kuwa wewe mwanamke umekubali kudanganywa na huyu nyoka, yeye atakuponda kisigino na wewe utamponda nini? Kichwa. Lakini ukisoma Ufunuo 12 mstari wa 17, anasema akiisha kushindwa anasubiria watoto wako. Kwa hiyo zile shanga zile zina kiashiria. Nimekuambia ulimwengu wa roho unaashiriwa na ishara. Ukiweka ile shanga umemuita joka baharini aje amiliki tumbo lako la uzazi, sawa sawa na kitabu cha Isaya 27 ule mstari wa kwanza, amesema joka la kuzongazonga, joka mwepesi. Ndio maana wamama wakifika kwenye siku zao matumbo yanauma, ni kwa sababu ya mizimu imekaa kwenye hilo tumbo, na anasema huwa linaunguruma hivyo hivyo. Ukiisha mpa mtoto jina la bibi, kwa kawaida si anapewa jina la bibi mtoto wa kike. Ukishaona kuna bibi lazima na babu awepo. Kwa hiyo huyu mtoto wa kike kwenye ulimwengu wa roho automatically anakuwa na yeye ni mume wa yule nani, wa yule mume wa bibi, na yeye anakuwa ni mume wake. Unaelewa? Na yule anakuwa mume wake. Kwa hiyo yule akiliasisi giza, ndio maana unakuta kuna mahali watu wanazinishana huko kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumesema kwa kuwa kifungo hichi cha asili anasema hushikilia na zile nguzo nne, hivyo huyu mtu anaweza tamkiwa hata lile jambo la asili akaweza kutembea nalo, nalo laweza kumchagulia maisha ya aina fulani. Kwa hiyo mtu anaweza akawa kuna tamko fulani linaweza kawa hata limetamkwa kwenye asili ya kwenu. Hili tamko linaweza kutembea na kizazi au linaweza kutembea na familia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna familia nyingine anaweza akasema ule ukoo msije mkaoa. Na kweli usiposimama na neno la Mungu na neema ya Kristo isipofanya, unakuta ukaenda kuoana na ule ukoo, kuna mwingine hazai. Mimi nilimuona mmoja kwenye kabila lingine anasema kwamba kumbe yeye amezaa watoto watatu wana utindio wa mbongo wote, unajua? Kila anayezaa ana utindio wa mbongo. Amezaa pili ana utindio wa ubongo. Amezaa na watatu hawatembei, mtoto ana miaka 7 hatembei. Unajua watoto wenye utindio wa ubongo. Lakini alipokuja kuomba kwenye maombi, kumbe tamko lilitamkwaga na bibi yake, waligombana hizo familia mbili. Akatamka kwenye uzao wangu mtu asije akaoa nyumba ile. Kwa hiyo huyu kwa sababu alienda kuoa, wenyewe wamekutana Dar es Salaam, wamejifanya wenyewe wazungu, wamejifanya wenyewe mambo ya mila wakati hawaombi. Na kuambia hiyo shida imetembea nao mpaka kesho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna familia nyingine pia, nishakutana na mama mmoja alikuwa na shida ya moyo sio kidogo. Ameshahangaika hospitali zote unazozijua wewe, mpaka Muhimbili, Regency, sijui KCMC. Lakini yule mama ana shida hiyo moyo sio kidogo. Katika kumwombea, unajua kwenye ule ukoo wao huwa wanazaa watoto wa kiume, wa kike hawazaliwi. Kwa sababu gani? Bibi yake alipoumwa, wao walikuwa mjini. Unajua ubibi yule amekaa kijijini peke yake, wao kazi yao kutuma hela, hata waendi kumuguza. Yule bibi akatamka maneno mabaya, hakuwepo mtu wa kumpa chakula. Kwa hiyo alikufa akiwa ana njaa, watoto wake wa kike wako mjini. Kwa hiyo alipokufa akasema kama atazaliwa mtoto wa kike. Baada ya hapo nakwambia kila aliyezolewa hakuna anayezaa mtoto wa nini?
Kwa hiyo katika kumwombea ule moyo tunakuta kwamba kwanza ana mateso, amebebeshwa uchungu, lakini aliyekuwa anatesa anainua lile giza ni yule bibi, kwa sababu alikufa akiwa ameliachilia tamko. Kwa hiyo lile tamko linatembea na vizazi. Amezaa watoto wa kiume watano, kila anayezaa anazaa wa kiume, hakuna wa kike. Nikakwambia tamko, hawa wakuu wa giza wana uwezo wa kukuchagulia aina ya maisha. Kwa hiyo mkajikuta mnazaga wa kike tu au mnazaa wa kiume tu, au hata ukiwazaa watoto wenyewe ndio wanakuwa mataila hivyo hivyo kulingana na tamko. Umeelewa mtu wa Mungu? Kuna wengine wanaweza wakawekewa limitation kwenye eneo la elimu. Kwa hiyo hata huyu mtoto akifika darasa la 7, form 2 mimba tayari. Kwa hiyo jua kuna kitu kimesimama kwenye asili. Kwa hiyo usipojua namna ya kuomba, unaweza ukagombana na watu, unaweza usielewe, lakini ukipata kujua, nimekuambia ulimwengu wa roho ni serikali kamili. Ukisha kuwa ngazi zako zikiwa zinapanda, kama kiroho chako cha mjumbe wa nyumba kumi na anayekutesa mkuu wa giza ni wa juu. Mizimu haikemewi kwa kawaida. Huwezi kuukemea mzimu ukaondoka, hapana, kwa sababu mzimu ni nafsi za watu. Hiyo ni toba mbele za nani? Za Mungu. Toba kazi yake kumvuta Mungu, alafu anakutenga na ile madhabahu ya asili. Kwa hiyo ninachotaka nikwambie, hivi ndivyo ambavyo vitu vinatufunga. Unaweza ukatafuta mchawi sana. Sikiliza, mafundisho kama haya ndio yatakusaidia. Pamoja na kuwa umehubiriwa, lakini unapojifunza ukapata maarifa itakusaidia. Kwa hiyo anza kuandaa moyo wako. Hiyo Jumapili kesho utakuja kujifunza namna ya kutoka kwenye hiyo nini? Hiyo madhabahu. Lakini anza kuandaa sadaka ya kuweza kukutoa, kwa sababu wengi tumefungwa na sadaka. Hakuna hata aliyekuloga akaenda kwa huyo mganga akutoa sadaka. Lazima sadaka ilihusishwa, kwa sababu sadaka kazi yake kumfunua Mungu anayepewa hiyo nini? Hiyo sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa andaa sadaka yako ya jioni ya leo, inaitwa shukurani ya ibada. Kwa hiyo utaandaa sadaka kwa ajili ya ibada ya leo, lakini kesho tutaanza kujifunza namna ya kutoka kwenye hiyo madhabahu. Sawa, mtu wa Mungu?
Neno lako ni amini na ni kweli, ni kweli kabisa.
Na ni kweli, ni kweli kabisa. Wewe Mungu unanipenda, ndio maana umenifunulia na siri zote zilizojificha miaka mingi, miezi mingi kwenye maisha yangu, kwenye uzao wangu, kwenye familia yangu.
Wewe Mungu unanipenda, ndio maana umenifunulia na siri zote zilizojificha miaka mingi, miezi mingi kwenye maisha yangu, kwenye uzao wangu, kwenye familia yangu.
Ndio maana mateso yamekuwa ni sehemu ya maisha yangu.
Ndio maana mateso yamekuwa ni sehemu ya maisha yangu.
Jioni ya leo ninasema asante, ninasema asante, kwa maana wewe ni Mungu uliyelituma neno hili ili niweze kutoka.
Jioni ya leo ninasema asante, ninasema asante, kwa maana wewe ni Mungu uliyelituma neno hili ili niweze kutoka.
Baba, ninatubu na kuomba rehema.
Baba, ninatubu na kuomba rehema.
Jioni ya leo ninaomba, e Bwana, unisaidie, achilia damu yako inene mema, inilinde, inipiganie, inishindie.
Jioni ya leo ninaomba ee Bwana unisaidie, achilia damu yako inene mema, inilinde, inipiganie, inishindie.
Ninapotoka mahali hapa, hatua zangu ziimarishwe na Bwana.
Ninapotoka mahali hapa, hatua zangu ziimarishwe na Bwana.
Kile ulichosema nami, adui asiibe, bali Roho Mtakatifu ninakualika ndani yangu, unikumbushe, unifunulie siri zote zilizojificha kwenye ile asili ya kuasisiwa kwangu, kizazi cha kwanza, kizazi cha pili, kizazi cha tatu, kizazi cha nne.
Kile ulichosema nami, adui asiibe, bali Roho Mtakatifu ninakualika ndani yangu, unikumbushe, unifunulie siri zote zilizojificha kwenye ile asili ya kuasisiwa kwangu, kizazi cha kwanza, kizazi cha pili, kizazi cha tatu, kizazi cha nne.
Bwana Yesu, uwe mtetezi wangu, uwe mlinzi wangu.
Ee Bwana Yesu, uwe mtetezi wangu, uwe mlinzi wangu.
Usiku wa leo ninakataa roho za visasi, roho za malipizi, roho za mafatilizi, kila aina ya mateso na matwezo kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu.
Usiku wa leo ninakataa roho za visasi, roho za malipizi, roho za mapatilizi, kila ina mateso na matwezo kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu.
E Mungu uliye hai, litukuzwe jina lako, maana umestahili.
Ee Mungu li hai, litukuzwe jina lako, maana umestahili.
Katika jina la Yesu, piga makofi ya ibada.
Katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya.